Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa kuuza dawa za kulevya hapa nchini. Watuhumiwa hao ni miongoni mwa wauza dawa za kulevya wazoefu, ambapo moja ya njia wanayotumia ni pamoja na kuwaweka wenzao bondi katika mataifa ya ughaibuni.
Watuhumiwa hao ni Mohamed Abdallah Omari, miaka 37, mfanyabiashara na mkazi wa Tegeta Nyuki. Anatuhumiwa kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya na usafirishaji haramu wa binadamu. Anatuhumiwa kumsafirisha Mwinyi Sanovu Ngobanya, mkazi miaka 28, mkazi wa Ununio, na kumweka rehani kwa maana bondi huko Pakistan, kisha akachukua madawa ya kulevya kwa malikauli. Lakini wa pili ni Nasoro Suleiman, miaka 35. Huyu ni meneja wa Tungwe Bureau de Change ambayo katika jengo la IPS jijini Dar es Salaam. Anatuhumiwa kwa kosa la kushirikiana na genge la wauzaji wa madawa ya kulevya na kusafirisha kiasi kikubwa cha fedha kwa njia ambazo sio rasmi.
Takwimu zinaonyesha kwa mwaka juzi 2014 kiasi cha kilo 304.61 za heroin na kilo 29.68 za cocaine zilikamatwa na watuhumiwa zaidi ya 14,000 wa Kitanzania walitiwa mbaroni.
Lakini ndugu waandishi wa habari, uchunguzi umebaini kuwa sababu kuu ya ongezeko la takwimu hizi ni kushamiri kwa mitandao ya wahalifu wa kimataifa wa madawa ya kulevya wanaoshirikiana wa Tanzania kufanya biashara ya kusafirisha binadamu kwenda nchi za wazalishaji wa madawa ya kulevya katika nchi za Kiarabu na kuwaweka rehani ili wapatiwe kiasi kikubwa cha madawa kwa mali fauli. Hatima wa Tanzania wanaowekwa rehani, taarifa tulizopata ni kupigwa mijeredi kwa nyaya za umeme na wakati mwingine kuuawa, ili hali wale waliowapeleka huko kuendelea kujineemesha. Kwa hiyo mnaweza kuona tabu yenyewe haya madawa ya kulevya. Kutokana na tathmini hiyo, jeshi la polisi tumeanzisha mikakati inayolenga kusambaratisha mitandao ya magenge ya uhalifu yanayofanya uhalifu hapa nchini na nje ya nchi ili kupunguza au kuzuia uingizaji wa madawa ya kulevya.